Gilly Bonny Online TV.
Na kama mnavyojua, tunayo maadili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, lakini Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni tume ambayo inafanya kazi kwa kufuata sheria za nchi zilizopo, kanuni na taratibu zake, lakini pia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Kwa mfano, kifungu na ibara ya 74 ibara ndogo ya 7 inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni tume huru ambayo inafanya kazi kwa kufata maamuzi ya vikao, lakini pia kwa kutumia sheria ambazo zinakuwa zimetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunazo sheria za uchaguzi, kwa mfano sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 tunaitumia katika uchaguzi wa wabunge na rais. Tunayo sheria ya uchaguzi serikali za mitaa tunaitumia kwa ajili ya uchaguzi wa madiwani. Na sisi tunazifuata hizo sheria, hatufanyi kazi kwa kutoa tu vichwani. Kwa sasa hivi tuko kwenye kipindi cha uteuzi, na unapomaliza uteuzi, kwa sababu uchaguzi ni mchakato, tulianza na mambo ya kubainisha vituo tukamaliza, tukaja kwenye masuala ya kuandikisha daftari tumemaliza, tumekuja kwenye masuala ya kuteua watendaji tumemaliza, watume mpaka ngazi za kata. Tumekuja sasa kwenye masuala ya uteuzi ambayo naye yalianza tarehe 5 mwezi wa 8 mpaka tarehe 25 tumemaliza. Baada ya uteuzi ambao ulifanyika tarehe 25 nchi nzima kwa rais, wagombea kiti cha rais na makamu wa rais, ubunge na udiwani, ilikuwa ni kwamba sasa baada ya hapo kunakuwa na muda wa kuweka pingamizi. Tume inateua tarehe 25, lakini kunakuwa na muda wa kuweka pingamizi kuanzia saa 10 hiyo ya tarehe 25 mpaka saa 10 ya tarehe 26. Ilikuwa ni kipindi cha kuweka mapingamizi, na sisi ni utaratibu tu na sheria ndivyo inavyotaka, na ndio maana mnaona siku ile tarehe 26 muda kidogo kabla ya saa 10 Chadema walimwekea wagombea wawili wa kiti cha rais. Walimwekea Dr. John Pombe Magufuli kwa tiketi ya CCM aliwekewa pingamizi, lakini na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba aliwekewa pingamizi, na aliyeweka pingamizi alikuwa ni Tundu Lissu ambaye ni mgombea kwa tiketi ya chama cha Chadema. Lakini hii pia ni kwa mujibu wa sheria kwamba wanaopaswa kuwekea mapingamizi kwenye ngazi za urais, mgombea anaweza akaweka pingamizi, mwanasheria mkuu wa serikali anaweza akaweka pingamizi, mimi mkurugenzi wa uchaguzi naweza nikaweka pingamizi. Kwa hiyo tumeweka utaratibu na ni sheria inataka hivyo. Kwa hiyo wanapoweka pingamizi, inasema inatakiwa kwamba ukipokea ile pingamizi baada ya muda mfupi umjulishe aliyewekewa pingamizi kwa maandishi, na yeye ndani ya muda mfupi ajibu, alafu tutoe, tume ikae. Na ndio maana siku ile ilikaa mpaka usiku na ikatoa maamuzi yake. Na hapo tulikuwa tunafuata utaratibu, wala tume haikutishwa, lakini ilifanya kazi zake vizuri. Mapingamizi yalipokelewa, tume ikakaa, ikachambua kwa mujibu wa sheria na taratibu, ikatoa matokeo ya uchambuzi wa hayo mapingamizi, na hatukutishwa na kazi kwenda vizuri. Sasa imezuka tabia ya vyama vya siasa na wagombea wachache kuingilia mchakato wa kisheria unaosimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mfano masuala ya mapingamizi. Ndio maana kama nilivyokwisha kusema, wagombea wale wa CUF na CCM kwa tiketi kwenye nafasi ya kiti cha rais waliwekewa pingamizi na mgombea kwa nafasi ya Chadema. Lakini utaratibu wa kisheria ulifuatwa na hakukuwa na vitisho vyovyote vile. Viongozi wa vyama vya siasa sasa waache tabia ya kuwatisha watendaji wa tume wanaotekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Wagombea ambao hawataridhika na maamuzi ya pingamizi zinazowekwa wanayo fursa ya kukata rufaa kwa tume, na muda wa kukata rufaa umewekwa kwa kufuata kwa mujibu wa kifungu cha 40 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343. Wanaoruhusiwa kuweka pingamizi ni kwenye nafasi ya ubunge ni mgombea ubunge yeyote wa jimbo husika, lakini pia mkurugenzi wa uchaguzi, mwanasheria mkuu wa serikali, Msajili wa vyama vya siasa, lakini pia wasimamizi wa uchaguzi kwenye ngazi za majimbo. Hivyo sasa tumeona leo taarifa zinasambaa mitandaoni kwamba kule Pemba, kwa sababu Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasimamia majimbo 50 ya Tanzania Zanzibar, kwamba nimeona klipu watu wanawatisha watendaji wa tume, lakini ndio tunasema kwamba waache kuwatisha watendaji wa tume. Kama mtu hajaridhika afate utaratibu uliowekwa, na kwamba ndio maana wale wagombea 18 kama waliwekewa pingamizi na watu wengine, ndio maana amesema kwamba kati ya hao 8 wameweza kwa kufuata ule utaratibu wameweza kuruhusiwa, na wengine wale 10 wanayo fursa ya kukata rufaa. Sasa waache vitisho, lakini pia lazima wajue kwamba nchi yetu ya Tanzania, Mtanzania anaweza kufanya kazi eneo lolote lile la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo haya ya kusema, na ninarudia kwamba tume ni tume huru, inafanya kazi zake bila kutishwa na bila maelekezo. Sasa hayo unayosema kwamba kiongozi wa nchi amewaelekeza watu wawekee watu mapingamizi, huko ni kuidhalilisha tume. Tabia hiyo tunaomba ikome kabisa, tabia ya kuwatisha wananchi na tabia ya kuweka vitisho kwamba sasa mwisho. Tunataka wagombea wafuate utaratibu uliowekwa. Tuliona tuliseme hilo, na watendaji wa tume walioko huko wafanye kazi yao kwa uhuru, na vyombo vingine vya nchi vinavyosimamia kuhakikisha kwamba watu wanakuwa huru na salama wahakikishe wanasimamia hilo jambo, ili watendaji wa tume walioko kwenye maeneo hayo waweze kufanya kazi bila kutishwa na mtu yoyote. Ni jana au juzi nilitoa hapa statement kuhusiana na masuala ya matokeo ya ile pingamizi aliyokuwa ameweka Tundu Lissu. Lakini miongoni mwenu kuna mmoja alichezesha sauti yangu kwamba nimesema Tundu Lissu mgombea wa CCM. Lakini alichezesha kwa sababu ipo taarifa ambayo mimi nilikuwa nimesema vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, atakayetaka kuichezea tume miongoni mwenu atajikuta hawezi kufanya hata kazi zake kuanzia sasa hivi na tume. Tutawachukulia hatua stahiki. Tunataka tushirikiane. Unapokuja hapo usichezeshe sauti yangu alafu anapewa mtu mwingine huko kuanza kuonekana kutuchafua. Nakutana na wale jamaa waliofanya hivyo, wameomba nini? Wameomba msamaha na wanasema kwamba ilikuwa ni tatizo la kimtandao. Kwa hiyo una edit kazi yako. Mimi nilikuwa makini kusoma. Sasa unaponiwekea maneno mdomoni, tunaweza tukakuchukulia sheria na tukakuripoti kwenye vyombo vinavyoweza kuwaadhibu kwa mujibu wa sheria zenu za vyombo vya habari, ukajikuta umepata changamoto. Kama ilikuwa ni bahati mbaya sawa, lakini kama mtu alifanya kwa makusudi asirudie tena.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.